Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-akhyar wa miftahi bab al-yasar sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi.
اللهم صل صلى الله عليه وسلم عليه.
Amma ba'd, tuko kwenye hauli ya Al-Alim Al-Allama Sheikh Suleiman bin Muhammad bin Suleiman bin Said Al-Alawi rahmatullahi alayhim. Bwana huyu kama kawaida hizi hauli tunasema siku zote hawa ni watu wakubwa, lakini sisi tunatabaruku kuwataja hawa tupate baraka zao, lakini kwa kweli hatustahiki kuwazungumza. Wanatakiwa stahiki kuja kuzungumza waliokuwa na elimu zao ambao walikuwa wakiwajua. Bwana huyu babu yake Bwana Suleimani alitoka Oman pamoja na baba yake Sheikh Muhammad katika mji unaitwa Yunqil, mji unaitwa Yunqil katika Oman. Akaja Unguja wazee wake hao, na yeye akawa amezaliwa mwaka 1303, amezaliwa mwaka 1303 Hijiria. Akawa Mwenyezi Mungu amemwafikia kusoma elimu ya dini kwa watu wakubwa, na akamwafikia kumpa akili iliyokuwa kali na taufiki kubwa. Bwana huyu shekhe wake wa mwanzo ni Shekhe Muhammad. Huyu ni mwanachuoni mkubwa Al-Alimu Al-Allama Sheikh Muhammad bin Khalfan Al-Ghailani Al-Mulaqabu Bilhaji Suwaidi. Lakabu yake ilikuwa inaitwa Alhaji Suwaidi. Bwana huyu kazikwa Kazole njiani pale, watu wakienda kumzuru Sheikh Suleimani wanampitia naye wanamfanyia ziara. Ni bwana mkubwa huyu. Bwana huyu Sheikh Suleimani katika kutaja mashehe zake akamtaja kwamba ameenda kusoma kwake kwa irshadi kutoka kwa Al-Muhaqqiq Al-Imam Al-Allama Al-Habib Said Ahmad bin Ahmad bin Al-Habib Ahmad bin Said Abubakar bin Sumaid rahmatullahi alayhi. Al-Habib Ahmad ndio alomwashiria na kumwongoza Sheikh Suleiman ende kasome kwa huyu Al-Haji Suwaid. Naam, amesoma kwake Sheikh Suleiman, anasema Sheikh bwana huyu elimu ya tafsiri, kasoma hadithi Sahih Bukhari, kasoma mantiki, kasoma balagha, kasoma tasawufu, kasoma fiqhi. Kasema amesoma kwake samaan wa qiraatan wa ijazan, na ijaza kapokea kutoka kwake, na kampa mambo mengi makubwa makubwa, kampa ijaza ya auradi wal adhkar wal adiya za Sadati Al Baalawi, na pia kampa ijaza ya baadhi auradi za tarika ya Shadhilia. Katika ijaza alompa kamwambia asome wadhifa, wanaojua wenyewe watu wa Shadhilia, wadhifa kila siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa. Katika ijaza alompa kamwambia asome Dalailul Khairati thuluthi yake kila siku. Dalailul Khairati ile ina fusuli, kila siku usome kifungu kadhaa. Yeye kaambiwa asome thuluthu moja, aigawe kwa mafungu matatu. Siku tatu kamaliza, anaanza tena. Kampa ijaza awe anasoma Qur'ani juzuu moja kila siku. Kampa na mengi, kampa salawatu ala khairil bariya, sala za Mtume sallam sigha nyingi, na kampa na mambo mengi huyu Alhaji Suwaidi.
اللهم صل على محمد.
Na katika nafasi pia kamweka mahala pake pa kusomesha. Ina maana kafika pahala amemkubali shekhe, amemkubali mwanafunzi wake, kamweka pahala pake asomeshe. Sasa hivi hilo ndo tatizo kubwa hilo, kumpata mwanafunzi akasoma kwa shekhe mpaka akafikia pahala mpaka akafika kushika makamu ya shekhe wake. Imeshatokea sasa hivi.
Haipo tena sasa hivi, labda kumebakia sehemu nyingine. Sasa hivi anasoma mtu kidogo anakuwa hodari kuliko shekhe wake. Hivi sasa hivi anasoma kitu kidogo anakuwa hodari kuliko mashehe wote waliotangulia. Akasema Sheikh Suleiman Al-Alawi rahmatullah alayhi, pia akasoma kwa al-alim al-allama Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani rahmatullah alayhi, kasoma kwake tafsiri, kasoma kwake hadithi Sahih Bukhari, kasoma kwake mantiki, kasoma kwake balagha, kasoma na fiqhi, na akampa na ijaza na akamweka pahala pake asomeshe. Wanachuoni wa pili mkubwa kabisa akasema huyu, alipomtaja Sheikh Suleiman bwana huyu akasema ni katika wanafunzi wakubwa wa al-Muhaqqiq al-alim al-allama Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir al-Kindi, katika wanafunzi wake wakubwa Sheikh Abdullah Bakathir, Sheikh Muhsin bin Ali al-Barwani rahmatullah alayhim. Akafika pahala akamweka pahala pake asomeshe. Hii ni hali kubwa ya hali ya juu, mtu kwamba ana kipaji cha hali ya juu. Akamtaja shekhe wake watatu al-alim al-allama Sheikh Abu Bakar ibn Sheikh Abdullah Bakathir, asema bwana kanisomesha tafsiri na kitu kidogo katika Ihya Ulumuddin, na hao wote waliotangulia wamemsomesha na Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin mijaladi minne, ina sherehe yake Ithafu Sadati Almuttaqina juzuu karibu 10 kwenda mbele ya Al-Ahdali. Hii Ihya Ulumuddin kaisoma kamili kwa shekhe wa kwanza, wa pili, na kwa huyu kasema kasoma baadhi. Kasoma pia na Mustalah al-Hadithi kwa Shekhe Abubakar Bakathir, akasoma na fiqhi na akampa ijaza, akampa ijaza nyingi za swala za Mtume sallam. Na katika ijaza alompa amwambia asome bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii anasema ya kuondosha madhara na ya kuvuta kheri, kuondosha madhara na kuvuta kheri. Kila siku asome mara 100, na akipokea anafanya kazi. Ndio maana watu wakapanda kile alichokisoma na kifanya amali, ndio maana mtu anapanda. Akampa na ijaza nyingine kusoma assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, asome kila siku mara 100. Kwa sababu gani? Liwiqayati ala minazi ruhi inda almamati, kwa sababu ya kumkinga na machungu ya kutolewa roho wakati wa kufa. Asome assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh mara 100, kapewa kutoka kwa Sheikh Abubakar Bakathir. Huyu ni shekhe wake watatu. Alafu akamtaja na al-alim al-allama Sheikh Ahmad bin Muhammad Amlomri Al-Qamari. Huyu bwana kamsifu ni mpole, mwenye tabia nzuri, kachukua elimu naye kwake nyingi, kasoma, kamsomesha Arbaina Nawawia, akamsomesha na baadhi ya vitabu vya kitasawuf na baadhi ya vitabu vya Imam Ghazali, na huko nyuma wote wamemsomesha vitabu vya Imam Ghazali na vitabu vya Al-Qurtubi Irshad Al-Habib Abdullah ibn Ali Al-Haddad rahmatullah alayhim. Hivi alafu baada ya kuwataja hawa akasema na haulai, hao mabwana hawa akawataja wamechukua kwa Al-Muhaqqiq Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir Al-Kindi rahmatullah alayhi. Yeye akataja na mashekhe aliochukua kwake, akaenda mpaka juu huko kutaja silsila ya ilmu aliochukua. Leo mtu hana shekhe wa pili, ule wa kwanza tu, wa pili hanaye. Nani shekhe wako? Wengi, kwa sababu mashehe zake kasoma kwenye viti, kwenye meza skuli, kasomeshwa na doktori fulani na doktori fulani, doktori fulani, mtaje baada ya shekhe huyo, hana. Kwa hivyo hiyo ndo hasara iliyopatikana sasa hivi kwa mifumo iliyowekwa, inapotea ile silsila ya elimu. Bwana huyu alikuwa na jitihada kubwa katika kusoma, akitoka Kazole kwa miguu, akitoka Kazole kwa miguu, sio kwa daladala wala si kwa mbavu za mbwa, kwa miguu anakuja mjini kusoma, anakwenda akirudi kila siku, labda siku ya Ijumaa. Bwana huyu kasoma Mutamim al-Ajurumia mara 60. Kanaambia maneno haya ni mwanafunzi wake, kama kanidanganya atakuwa kanidanganya yeye.
Kasoma Mutamima Aljurumia nahu mara 60. Leo Jurumia soma mara tatu haiwezekani, wakati hukuruhusu. Ile matni yenyewe Ijurumia ile fupi tu hii. Hata sasa labda hata risala tu jamia kubwa pengine soma mara tatu ile, basi wanafunzi anasema twende kitabu kingine bwana, kile kishakijua, anasema kasoma mara 60. Mwanafunzi wake Sheikh Shaaban bin Zahrani bin Amir rahmatullah alayhi, katika wanafunzi wake wakubwa Sheikh, wanafunzi wakubwa Sheikh Suleiman al-Alawi. Huyu bwana amepata bahati, amesoma kwake, amesoma vitabu vya chini, Risala, Safina, Dura Rubahia, Safina Sala, Ghayat wa Taqrib, Muqaddim Hadramia, Riyadhu Salihin baadhi yake, kasomesha nini Arba'in Nawawi, kasomesha Majmu'atu Arba Rasail ya Said Ahmad bin Zaid Dahlani, kasomesha Hadiyatul Ikhwani sheria aliyoita Habib Ahmad bin Umar, Habib Umar bin Smaid, kasomesha na baadhi ya vitabu vingine. Anasema Sheikh yeye kairibu Dahlani, sherehe ya Jurumia aliyotunga Said Ahmad bin Zaini Dahlani, mufti wa Makka, kaisoma. Huyu ni katika bwana wa juu katika mashekhe hao waliotajwa hapa, ni bwana wa juu. Hao mashekhe wa mashekhe wamechukua kwa bwana huyu, hao mashekhe waliochukua kwa Sheikh Abdallah kachukua kwa mashekhe, hao mashekhe wamechukua kwa bwana huyu Said Ahmad bin Zaini Dahlani. Huyu bwana Sheikh Shabani anasema ameiribu Dahalani kwa Sheikh Suleiman al-Alawi Kazole, ameiribu hii sherehe ya Dahalani hii ya Matuni Jurumia mara 15. Alkalamu mubtada marfuu bi dhammati dhahira fi akhirih huwa dhamiru faslu, hivyo hivyo mpaka mwisho wa kitabu na sherehe yake ile. Alipomaliza mara ya kwanza akarudia tena irabu, mara ya pili, mara ya tatu, mara 15 kairibu. Nani sasa hivi anaribu ile Dahalani ile Jurumia yenyewe matni tu, nani anaweza kuiribu sasa hivi? Watu walikuwa mahodari hawawezi, na hodari wote walikuwa nao. Kwa hivyo bwana huyu Sheikh Suleiman Alawi kafanya kazi kubwa, wachilia mbali kupewa nafasi kubwa za kusomesha. Sheikh Suleimani akasema Sheikh Abubakar kamuita Sheikh Suleimani akasomesha ukutani kwenye madrasa ya baba yake ya Sheikh Abdullah Bakathir, enda akasomeshe mustalah alhadithi, asomeshe balagha, asomeshe na mantiki. Hizi ndio bahari kuu zilikuwa zimejaa katika kifua chake. Bwana alikuwa yuko top kuhusu lugha ya Kiarabu na ala zake. Bwana huyu akisomesha muda mwingi sana, pamoja alikuwa na shughuli shaghil ya kusaidia watu kuwatibu. Hiyo ni shughuli nyingine kubwa kabisa. Alimamu Shafii radhiyallahu anhu wardahu anasema alilmu ilmani, ilmu tibi lilabdani wa ilmu lfiqhi liladyan. Ilmu tibi lilabdani, ilmu tibi hii ya tiba kwa ajili ya miili, watu wanahitaji dawa wakiumwa. Alikuwa nayo bwana huyu, ni fani yake kubwa ambayo watu wote wakimsafiria yeye hapo Unguja, na siku alokufa akawa ndio msiba mkubwa. Bwana huyu katoa wanafunzi wakubwa, wanafunzi wengi. Tutosheke hizo nafasi aliyopokea kutoka kwa mashehe zake, akaamua wewe somesha. Tutosheke Sheikh Abubakar kumwita kwenye madrasa ya babake, akampa darasa asomeshe. Tujue kwamba bwana huyu katoa wanafunzi wengi sana, na katika wanafunzi huyu bwana ukaja wakati ukaingia wakati wa mapinduzi, na alipotokea mapinduzi ya 1964 bwana huyu akaona watu wengi wanaondoka, mashekhe, wanafunzi wengi wameanza kuondoka, hapa kaliki tena pashakuwa moto. Akaondoka aliondoka, akafanya safari naye akaenda zake Uganda, akakutana na Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, bwana mkubwa huyu, mwanachuoni mkubwa Alhabib huyu, kaja kutoka Hadhramoti mdogo, ana umri karibu kama miaka 17. Wakati anaingia Kenya, Alhabib Saleh bin Alwi Jamal Laili kamtuma mwanawe Alhabib Ahmad Badawi rahmatullah alaihim, akampokea Alhabib Al-Mashhuri bandarini kule jeti pale. Watu wakienda bandarini wanaona kuja kumpokea kijana mdogo. Alhabib Ahmad Badawi anaweza kumzaa Alhabib Ahmad Mashhuri. Watu wakashangaa, vipi wewe unakuja kumchukua huyu kijana mdogo, wewe mwenyewe bwana mkubwa. Alhabib Ahmad Badawi amechukua ni babangu bwana. Akamchukua akampeleka Riadha. Kisha tambulika huko, wala hakuna simu wakati huo kwamba anakuja mtu mmoja mkubwa huko. Akapokelewa Alhabib Ahmad Mashhuri. Basi alikuwa Uganda bwana huyu, kafanya kazi kubwa. Sheikh Suleiman alipokwenda Uganda Kenda kumtembelea hasa kumfanya ziara, na tena naye kwamba ndio atoke, kisha ondoka Unguja, naye akasema bakaliki. Kufika kule ikawa sasa akachukuliwa kwenda kusomesha kwenye madrasa fulani, na muamala umeshatimia. Siku ya pili yake aenda akatia sahihi aanze kazi. Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad rahmatullah alayhi akalala usingizi wa kailula, usingizi ule asubuhi ile kailula, baada ya jua kuchomoza na kupanda juu kidogo kama dakika 16 mpaka wakati ulistiwa, ule ndio usingizi wa kailula. Wengine wanasema kailula baada ya mchana, sio kailula. Kailula ndio ule alosema Mtume sallam, aqilu fa inna shayatina la taqilu, laleni kailula, hama shaitani hawalali kailula. Ama shaitani siku zote asubuhi wako sokoni, wao fika mapema, watia watu pambia pambia, wale viapo vya uongo, wasema uongo, watapata kulala kailula. Kwa hivyo kailula ni usingizi wa asubuhi pale. Akawa amelala Al-Habib Ahmad bin Taha Al-Haddad, akamwota Al-Habib Umar ibn Al-Habib Ahmad ibn Bakar bin Sumait, akamwambia mwambie Sheikh Suleiman, hivi vile alivyoandikwa na kitabu, mwambie Sheikh Suleiman Al-Habib Umar anamwambia Habib Ahmad, mwambie Sheikh Suleiman arudi Unguja, ashike mahala pangu au ashike makamu yangu, au kama alivyosema mwenyewe Habib Umar bin Sumait. Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad akamwambia Sheikh Suleimani, unaambiwa bwana, nimemuota Sheikh Suleimani mani Al-Habib Umar katika usingizi wangu wa kailula, anasema bwana, wewe urudi Unguja, hasamehi vyovyote, ila wewe urudi Unguja ushike mahala pake, shike nafasi yake. Hakuwa na maneno, akarudi zake Unguja Sheikh Suleimani Al-Alawi. Kurudi kwake ikawa ndiyo kazi kubwa ilionekana, kazi kubwa baada ya mapinduzi. Kasomesha watu wengi hapo nyuma na baada ya mapinduzi, na wakatoka wanafunzi wengi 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 sana wametoka, wote ni wanachuoni wa kisawasawa. Katika hao ni huyu Sheikh Shabani, huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, hodari kwa nahwu, hodari kwa balagha, hodari kwa sarfa. Tazama vizuri hapa, na akisomesha hapa basi anaona raha mwenye kuingia ndani ya nahwu. Na akasema Sheikh Suleiman anatuambia haiwezekani mtu kufasiri Qurani kama hanazo ala hizi nne pamoja na sarfu. Taja balagha, sarfu, nahwu, akataja na ala nyingine, anasema lazima mtu avijue vitu hivi, haiwezekani kufasiri Qurani vivi. Ni watu ambao wamezipokea tafsiri naklan, kwa mapokezi mwanzo mpaka mwisho, kama alivyotaja Sheikh Suleiman, akasema tafsiri naklan kwa Sheikh Al-Haji Suwaidi, naklan kwa Sheikh Muhsin Barmaki, naklan, si mara moja si mara mbili. Leo watu wanafasiri Qurani, ukimwambia wewe Sheikh wa kitabu na Sheikh wasomeshwa hii mwanzo mpaka mwisho, hakuna. Vipi? Ana basi natazama tafsiri tu tofauti tofauti, napata jawabu tu basi. Ndio usomeshaji wa kileo na ndio kuchukua elimu kileo. Kwa hivyo bwana huyu katika wanafunzi wake pia ni Sheikh Abdullah Ayub, mwanachuoni mkubwa huyu, ndio yake Al-Allama Sheikh Muhammad Ayub. Wakwe zangu walikuwa ni shekhe wake huyu Sheikh Abdullah, shekhe wao. Basi aliniambia mimi wakwe zangu, anasema bwana huyu alivyokuwa na elimu, anasema mimi na elimu nyingi lakini hata bado sijazifanyia kazi. Sheikh Abdullah Ayub kazipata wapi elimu nyingi hizo? Kazipata hapa Msikiti Gofu kwa Sheikh Suleiman Al-Alawi. Mwingine Sheikh Harith Al-Harith, Sheikh Khamis Al-Harithi alikuwa Mtoni mwenye madrasa Al-Ihya. Huyu bwana ni mwanachuoni mkubwa, mpole, ana tabia nzuri, katoa wanafunzi wengi, vijukuu vya wanafunzi wake vinazungumza lugha ya Kiarabu kama wametoka Misri, vijukuu na vitukuu, sio wale wanafunzi wake, wale wanafunzi wake oh, usiseme tena, ni bahari kuu. Iko madrasa Ihya Mtoni, Ihya Kigamboni, Ihya Kilwa Kisiwani. Tumekwenda na kote huko wanafunzi wako madhubuti, sio ehe tu basi nazihi kujitia kipambo cha kuonyesha mtu shekhe, wana elimu ya kisasa na wala huwezi kuwadhania. Wamekuja wengine hapo wadogo wadogo, mwaka jana sio kama kuja kwenye mnasaba gani hapo, wazuri kabisa wanafunzi hao, wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wa Sheikh Khamis Al-Harithi. Kwa hivyo Sheikh Suleimani kafanya kazi kubwa katika wanafunzi wake. Al-Allama Said Muhammad Adnani alikuwa imamu Masjid Badawi, sasa hivi inaitwa Masjid Raudha, mwanachuoni mkubwa bwana huyu, kamfundisha elimu nyingi, na ukimwona utamwona mtu baridi, mwenye tabia nzuri kabisa, mpole. Hao ndio wanafunzi wa Sheikh Suleimani Al-Alawi. Alikuwa shekhe atoe wanafunzi wake kama hao. Sheikh Suleimani Al-Alawi alikuwa akisomesha darasa hapa ndani ya Msikiti Gofu usiku saa 7.
Darasa kama hizo sijui sasa hivi hapa Unguja kama zipo, kama zipo khair, naomba khair, nasema Mungu atupe taufiki tusimame japo tusome risala, tusome risala tujame tu, kama sisi tumeinuka usiku tumesoma darasa ya kudumu. Sheikh Abdullah Saleh Farsi akija kusoma kwa Sheikh Suleiman Al-Alawi mundani, darasa ya kudumu, sio Ramadhani, siku za kula mchana saa 7 kiunga ndang ndang ndang. Sheikh Abdullah kafika zamani mwanzo ya kisha anaingia Sheikh Suleiman anamsomesha. Hao ndio watu walikuwa wakifanya kazi katika kusomesha, hawakuwa mashehe tu wakijipamba tu na kutembea tembea na mavazi mtu. Alafu alikuwa na tawadhu ya hali ya juu, popote alipokuwa kuna sharifu basi hajikuzi. Huyo anaanza sijitaji kwa sababu mshehe, kokote ndio tabia yake, lazima tusifu, ndio tabia yake, lazima tuzungumze ukweli. Kokote alipo sharifu hajikuzi, anajirudisha chini. Wewe tazama hata picha zilizopigwa na mabwana, mtazame Sheikh Suleiman alivyojikunjata, kajikunja kabisa hivi mdogo kajifanya pale. Kuna Mwenye Baraka, kuna Said Abdurrahman Siri, kuna Said Hamid, kuna nani, kina Said Ali Badawi. Mtazame Sheikh Suleiman namna gani amekaa pale, ndio utajua nini maana tawadhu. Inna tawadhu min khisali almuttaqi wa bihi taqi ila almaali yartaqi. Tawadhu ni katika mambo ya mtu mcha Mungu, sio mimi na wewe. Mtu mcha Mungu ndio atakuwa na tawadhu, na kwa hiyo ni tawadhu ndio mtu mcha Mungu anapanda daraja. Hicho ndio kitu sisi kinatusumbua, ucha Mungu. Bwana huyu ndio akafika alipofika. Mambo yake ni mengi sana. Huyu Sheikh Suleiman Al-Alawi mambo yake ni mengi, kafanya kazi kubwa. Ama kuhusu kutibu, katibu watu wengi sana. Watu wengine walikuwa vichaa, wagonjwa akili, kawaweka sawa, wamekuwa wazima, wanatembea, na kawacha wanafunzi waliojua tiba na wao kama hodari wa kuwatibu watu. Katika hao ni mamangu Said Ali Kulateni, Maalim Salim Ali Madai wa Ndijani na wengine. Na wengine pia wanajinasibisha, wamechukua kwake Sheikh Suleimani, wanafanya dawa na wanajinasibisha na wanapata kabuli hata kama hawajachukua. Kwa vile umemtaja Sheikh Suleimani, basi Mungu anajalia na kuwa ile dawa. Kuna watu sasa wanasema mimi nimemwota mtume kaniambia nifanye kadha kadha kadha. Hilo balaa kubwa, kama hakumuota mtume asema maneno ya mtu atashika nabii yake kwa kiyama. Maana amekuwa amemzulia Mungu uongo. Kwa sababu hizi ndoto zinatokana na fungu la kama ni la miujiza. Kwa hivyo mtu akijinasibisha kumuota mtume sio kitu gani, anakuwa aleta balaa kubwa, anazua. Kwa hivyo bwana huyu Sheikh Suleiman Al-Alawi kafanya kazi kubwa, na ajabu bwana mkubwa kama huyu hatukupata kitabu chake, lakini hao watu wake aliwatoa wanafunzi wake wengine wametoa baadhi ya mukarara yao, inatosha kwamba ni kazi yake Sheikh Suleiman Al-Alawi, inatosha. Ijaza yake aliombwa na Al-Habib Abdullah bin Muhammad Al-Haddari, bwana huyu na ndugu yake Said Hadi bin Abdullah Al-Haddari pamoja na Mwenye Baraka aliwapa ijaza hao. Basi hiyo ijaza mtu atamjua Sheikh Suleiman ni nani. Kila kitabu kasoma sijui mara ngapi, vitabu vikubwa vikubwa. Si leo vitabu vidogo vidogo, milango mingine au tuache mzito, twende mbele. Alafu anasema nimemaliza kitabu hichi nimekisoma. Umemaliza wapi? Milango mingine umeruka. Kwa hivyo Sheikh Suleiman Al-Alawi kafanya kazi kubwa sana, na sisi tukizungumza hapa tunazungumza tu tupate baraka zao. Hatuwezi kabisa kutaja mambo yao kwa ukamilifu na kwa uzuri na kwa ufasaha, lakini tunataja hivi hivi ili tupate baraka zao. Na haya yote tunataja, Qur'ani inatufundisha bwana. Mtume sallam kaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi alhaq wa mau'izatun wa dhikra lilmu'minin. Hii inaonyesha kwamba iko haja tutajue na sisi kwamba linuthabitu fuadaka wa kullu naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabitu bihi fuadaka, yale ambayo yatathibitisha moyo wako utulizane. Mtume moyo wake ulikuwa umetulizana sallallahu alaihi wasallam, una utulivu, una sakina, una tumanina, lakini ile ni mfundisho kwetu sisi. Tukitajiwa bwana kama hawa, sisi tutarudi tutajiuliza, imekuwaje watu hawa walikuwa na mambo kama haya, mbona hayapo? Kuna nini kumezuka hapa? Sasa kama tuna akili, kila mmoja atarudi, atajiuliza, atajirekebisha. Akijiona yeye hawahi, basi angalia watoto wake.
Akiona pia watoto wake pia hawawahi, watoto washatoka kama nyama farasi katoka kwenye zizi, basi akamate vijukuu, akamate vijukuu. Bado tuna nafasi, manake bado maneno yangu sasa, bado tuna nafasi sisi tusome, watoto wetu tuwasomeshe, wajukuu zetu tuwasomeshe, tusibaki tukawa tunazungumza habari za mabwana. Ndio maana yake sisi tukayo. Mwenyezi Mungu kawasifu mitume wengi kwa kazi zao. Ya yote ni dalili kwamba sisi tunafanya ni ya kheri. Wa Maryam ibnata Imran, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha wa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Basi bure bure tu, haina haja gani kumtaja Bi Maryam kafanya hivi? Si Mwenyezi Mungu anajua tu mwenyewe. Tunajulishwa sisi. Maryam ibnat Imran, mwanamke binti wa Imran, allati ahsanat farjaha, kahifadhi tupu yake. Je, watu wanazihifadhi tupu zao? Tusione Qur'ani imetaja kitu tukaona kimekwisha. Tukirudia na sisi tunazihifadhi tupu zetu. Fanafakhna fihi min ruhina, tukampulizia sisi kutokana na roho yetu. Roho yetu ni nani? Sayyidina Jibril alayhi salam akaenda kampulizia hapa kwenye jebi ya nguo yake, akashika mimba. Wasaddaqat bikalimati rabbiha, Mwenyezi Mungu anamsifu, ameyasadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, na vitabu vyake pia kavisadiki vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kanat minal qanitin, alikuwa ni katika watu wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Sisi tunamtii Mwenyezi Mungu, tunamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tujiulize. Haya ndiyo sisi tunafanya, sisi tuzungumze kwenye hizi hauli, tuwazungumze hawa mabwana huko nyuma walikuwa vipi? Huyu Sheikh Suleimani alikuwa namna gani? Huyu bwana mpaka imefika wakati mkewe akananungunika katika alosemwa kwamba huyu bwana hakaisane ndani na mkewe. Mke alalamika, mume saa zote darasa, asubuhi, mchana, usiku. Usiku sasa bado kaa anakwenda msikitini. Kuna ambao wanasema wengine kutoka habari kwamba shekhe kutani, huyu bwana sasa imekuwa hata usiku anauchukua nafasi yangu anaenda msikitini. Watu wanatafuta khera. Sasa yule mwanamke ikiwa ni kweli kalalamika, sasa huko alipo ataona raha yake ya mumewe kuifanya kazi ile ya kwamba yeye hakai naye anakuja msikitini. Ataona ya retu ingekuwa usiku, angepanga zamu sasa usiku kama mke na mke mtu na mke mwenza. Siku moja lala msikitini, siku moja njoo lale kwangu. Siku moja nenda msikitini, siku moja angefanya kama zamu za wakiwenza vile. Au angemwambia sasa naridhia tushenge tusemani, lala msikitini utakapojisikia njoo nyumbani. Kwa hayo atakayeona sasa hivi kwa wanapotangulia. Na tumemuona mkewe huyu Bibi Nafisa. Kwa hiyo hii ndiyo kazi aliyokuwa nayo Sheikh Suleiman Al-Alawi. Na mengi mengine nilikuwa nayo kichwani yanatoka toka naturuka kutokana na ufinyu wangu nilikuwa nao na udhaifu wangu. Kwa hivyo kubwa katika kuzungumza haya tupate baraka za Mwenyezi Mungu, atupe baraka zake bwana huyu. Atuteremshie na baraka za mashehe zake tuliowataja na tusiowataja, wako wengi katika mashehe zake. Pia Habib Omar shekhe wake, Habib Ahmad ibn Abubakar bin Ismail shekhe wake. Siku moja hapa palizungumzwa mwenye baraka ya Sheikh Suleiman Al-Alawi na mabwana wengine wanazungumza. Salman Abdullah anasema rahmatullahi alayhi, anasema al-Imam Haddadi akiipata hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikimtatiza anamuuliza moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mawasiliano haya ni vipi?
اللهم صل على محمد. اللهم صل على.
Anajua mwenyewe Imam Haddadi. Haya ni maneno mwenyewe, anasema mimi hadithi ikinitatiza namuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ya sawa sawa inanasibika kwake, anaambia hii yangu itumie ya wala hii ni yangu, na kama si yake atambia si yangu. Sheikh Suleiman Al-Alawi bado kuzungumza mazungumzo akaambia mnastajabu na hilo. Mimi binafsi yangu nikipatwa na mushkila namuuliza Al-Habibi Ahmad bin Abu Bakar bin Ismail rahmatullah alayhi. Kwa hivyo tujue kwamba hawa watu walikuwa daraja yao ya juu kabisa. Sasa hii inasemwa sadiki ukitaka. Kuna watu wengine wakejeli, mimi nakwambia kabisa na kutangulizia sadiki ukitaka. Ukiamini usiamini haizidishi chochote. Ma yamfauka swi wala swi swi. Mfano kuna bwana mmoja Mwarabu alinunua figili. Aliponunua figili, ndani ya figili kuna mjusi. Kuichukua figili katoa pesa Mwarabu ile akaitia figili mdomoni, kumbe na mjusi, akamtia ujio ule mjusi. Mjusi akamwambia swi swi, ambia ma yanfauka swi wala swi swi, ana salamtu alghawaz. Haikunufaishi wewe swi wala swi swi. Mimi nimetoa pesa zangu bwana, wacha nikutafune na figili. Kwa hivyo mambo mengine mtu ukimwambia anaweza kuwa asimnufaishe. Lakini yule wale ambao wanakubali mambo haya, atakakitaka atafikiri, atamwathiri.
Atafanya mambo na atamuomba Mwenyezi Mungu naye amwelekeze aelekee katika hidayah. Haya ndio tunataka sisi. Basi Mwenyezi Mungu atubarikie kwa bwana huyu, atupe kheri nyingi kwa sababu bwana huyu na mashehe zake, kama alivyopata yeye elimu, Mwenyezi Mungu na sisi atusikitikie, atupe elimu sisi na watoto wetu na vijukuu vyetu vitakavyofuatia, atuhifadhi na hili janga lilokuwa nalo ndani ya nchi yetu. Watu wanatembea utupu kila siku, wamezidi sasa hivi, kuna wazungu weupe na wazungu weusi, wote wanakwenda utupu. Basi Mwenyezi Mungu tunamuomba amtoe mtu aamrishe hawa wasiende utupu. Ilikuwa kwa zamani sheria pa maalum, watu wakifika wapi airport kule wanapewa upande wa kanga, jistiri bwana, tembea kwa adabu zako, wewe nchi na Waislamu. Na wakienda wala haina tabu, sheria inafanya kazi mpaka leo sheria ile, lakini sio kwa nini haifanyi kazi sasa hivi? Kwa hivyo haya ndio katika majanga yanatuletea sisi balaa, ndio inafanya bidhaa zikawa ghali, ndio inafanya na pombe ikawa iko nyingi, watoto wanaharibika. Sasa hivi watoto wote wengi sana wameharibika, hata akitaka kurudi wapi, hawajasoma, hawajui alifu, alifu watoto hawajui wa sasa hivi, alifu hawajui. Tunasema kweli, si maskhara. Hawapeleki watoto, wanajichora miili yao, wanavaa macheni, wanavaa fedha, wengine wanavaa dhahabu, zote zimeharamishwa, vyote vimeharamishwa, na wazee wao wako hai. Walioharibika ni watoto, wameharibika ni wazee bwana. Usije kusema kwamba hao watoto siku hizi wameharibika, wameharibika wazee wa sasa hivi, si watoto walioharibika, ni wazee walioachia watoto wao kwenda hivyo. Wazee wengine ni mabarobaro, vijana wanashindwa na watoto wao wadogo wadogo. Basi Mwenyezi Mungu atukinge na janga kama hili, atuafu sisi na watoto wetu na wake zetu. Na kuna watu wana haja zao humu, wengi wako nje, wengine wametusia. Basi patasoma sura hapa, tumwachie mkubwa wangu, kila mmoja mwenye haja yake, aliokuwa kuna mwenye magonjwa, alioonjwa, aliokuwa na dhiki, aliokuwa kazi zinamsumbua hapati kazi, au anafanya kazi we lakini hapati chochote, au wengine wanasoma akili zao bado zinawasumbua, wengine wana hamu ya kusoma akili hazifanyi kazi. Basi wote kila mmoja Mwenyezi Mungu amfungue kwa mambo yake anayotaka, atuondoshee matatizo sote na atupe kheri ya dunia na akhera. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.